Basi episodi ya 34 ya picha yetu nzuri, au sio? Mambo ni mazuri kabisa kutoka in the house kama kawaida. Yeah.
一起的释放。
Ni WPS bila kupoteza muda. Nimesema picha yetu haina matangazo mengi, yaani unaweka unatoa, chomeka chomoa, chomeka chomoa, chomeka chomoa, chomeka chomoa, chomeka chomoa. Zeituni
刘小宝，
Luke Shabo, uko wapi mshenzi? Umekunywa ipombe na leo ndo inanusuru maisha yetu, pumbavu. Hey, wanakuja hapa
这死小宝怎么回事嘛？
mshenzi kweli wewe Kushobo.
花子婆婆那儿再去
Majina ya hawa huyu dada na jina la mdogo wake yanaendana kiasi fulani.
拖住那帮人。
Basi ni kwenda kwa ule bibi kule, ile sehemu tu alikokuwa ametupa ipombe. Lakini kuna wazo moja nimepata. Akampigia simu binti aliyempa namba za simu, manake muda hata hautoshi.
喂，小姐吗？
Hello Misimu,
是你。
nini tena? Manake udada anadharau.
现在已经想到了解决桃李村问题的办法。
Silikuwa nafikiria ile, nimepata suluhisho la kuhusu kuwakwamisha hao mbwana wasifanye chochote kwenye kijiji chetu.
他们真的过去了吗？
Ina maana wako hapa? Akaambia ndio.
村子的办法了，
Sasa kwa sababu tumeshatambua namna jinsi ya kuokoa kijiji chetu, nilikuwa nahitaji msaada wako.
拖延住时间。
Naomba muda tu angalau lisali moja kabla shughuli ya uvunjaji haujaanza.
是，老师让他
Nipe lisali moja. Hawatavunja tena.
都不甘心的。
Hii sina kingine.
姐，拜托你了。
Misimu, please naomba unisaidie.
你怎么就确定我一定会帮你呢？
Hivi kwa nini una uhakika sana kwamba nitakusaidia?
他啊，好不好嘛？拜托你了。
Kwamba kuna huyu nani yuko hapo huyo? Huyu anazungumza hapo. Hajamsema jina.
我会考。
Hata angemsema jina singemjua kwa sababu kule wamebadilisha jina. Sasa si hapo huyu anafunga safari anaenda kule. Kumbuka huyu jamaa siku alikokuwa mpata ajali ya kuzuiliwa na wababe.
都很相
Ilikuwa ni siku unaongea na nani? Binti asema wala usijue. Nani msichana gani unaongea naye?
就知道了。哎，走了走了。
Basi utajua tu pindi tutakapofika hapo kwa sababu yeye mwenyewe atakuja. Siku ambako huyu jamaa alikuja kupata matatizo ya kupoteza fahamu ni siku ambako alikuwa akisubiriwa kwenye jengo la kufunga ndoa na yule binti, alafu hakufika. Kumbuka eh?
你们会为现在
Leo haja mkote kwenye hii kijiji sijui itakuwaje.
些坏，我们是为了增加更多
Jamaa amesimama na maskaveta hapo, wataka kuvunja hapa.
所能，当然也不会给你们造成任
Tunaomba muondoke kwa amani. Na yani wanatoa muda wa dakika kadhaa tu watu watoe vitu vyao ndani. Yeye anajidai mwema huko, lakini binti amefika akaambia.
最不喜欢的就是瞒着我做事情。
Binti ameshafika. Akaambia kwamba mkataba unasema kwamba saa 12 kamili zoezi la uvunjaji hapa litaanza.
这是你当时发的决议通知吧？
Si ndio kitu kilichokuwa kimeandikwa hapa? Asa saizi saa 11.
有话就直说嘛，干嘛拐弯抹角？
通知上面写着3天后才能拆迁。
那又怎么样？
Na ilikuwa mwezi mkalazimishia ikawa siku 3. Asa ndani ya siku 3 si leo, akaambia ndani ya siku 3 ni leo.
话
Kama jinsi nilivyokuwa nakumbuka kwa makini.
12号的上午12点。现在是10，
Yani ni saa 10 na ni saa 6 za mchana unatakiwa kuvunja. Unaona eh? Na sasa hivi ni saa 5. Kwa hiyo mkataba unaendaga pia na muda.
你一个人来。
Nafikiri utakuwa umekosea tena, unaweza kushtakiwa iwapo kama utashindwa kufuata hata muda. Huyu bwana akadai kwamba
不就1个小时吗？
kama ni lisali moja tu lilikuwa limebaki, basi yeye atasubiri kwa sababu anajua huyu ni mfanyakazi mwenzake lakini anampinga. Ni mfanyakazi mwenzake lakini anampinga.